Karibu sana mpenzi mtazamaji wa SQF TV. Hii hapa ni SQF Magazine, sehemu pekee kwa kupata habari za kina na za kiuchambuzi za kiafya. Ulishawahi kusikia ugonjwa wa UTI? Naam, ni ugonjwa unaotibika, lakini hata sasa mwaka 2023 bado kuna watu ambao wanaweza kufa kwa ugonjwa huu wa UTI. Nimeamua nikupe taarifa juu ya ugonjwa huu kutokana na kisa kilichotokea huko Mpanda cha binti mmoja kufariki kwa ugonjwa wa UTI akiwa katika maombezi kwa mchungaji. UTI kwa kirefu Urinary Tract Infection ni maambukizi katika njia ya mkojo. Maambukizi haya yameelezwa tangu nyakati za zamani na maelezo ya kwanza yaliyoandikwa katika vitabu vya Kirumi ikiwa ni mwaka 1550 kabla ya Kristo. Wamisri walielezea kama homa ya tumbo inayosababisha joto kwenye kibofu cha mkojo. Tiba ya ufanisi wakati huu haikuwepo hadi upatikanaji wa tiba za antibiotics ikiwa ni mwanzoni mwa miaka 1930. Kabla ya wakati huo, tiba mbalimbali za mimea pamoja na kupumzika zilipendekezwa kama matibabu ya ugonjwa huu wa UTI. Mfumo wa mkojo unaundwa na sehemu mbili, sehemu ya juu pamoja na sehemu ya chini. Sehemu ya juu hujumuisha figo pamoja na ureta, mirija inayosafirisha mkojo kutoka kwenye figo hadi kwenye kibofu cha mkojo. Sehemu ya chini hujumuisha kibofu cha mkojo pamoja na mirija inayotoa mkojo kutoka kwenye kibofu kwenda nje ya mwili, yaani urethra. Maambukizi haya husababishwa na bakteria na ugonjwa huu hutokea zaidi kwa wanawake kuliko wanaume. Dalili za ugonjwa wa UTI hujumuisha maumivu sehemu ya chini ya tumbo, maumivu wakati wa kukojoa, na yote haya yanaweza kutibiwa kwa matibabu ya antibiotic na watu wengi hupona haraka. Sisi kama SQF Magazine leo hatutalizungumzia pekee gonjwa hili la UTI, bali tutakupa njia za kujikinga na kujitibu endapo utapata ugonjwa huu wa UTI. Ugonjwa huu wa UTI unasababishwa na nini basi? Mara nyingi maambukizi ya mfumo wa mkojo husababishwa na bakteria ambao hupanda kupitia mrija wa mkojo, yaani urethra, kwenda kwenye kibofu. Wakati mwingine hupanda juu zaidi na kwenda kwenye figo. Wakati virusi au fungus huweza kusababisha hali hii. Hii hutokea zaidi kwa watu wenye upungufu wa kinga mwilini. Ni watu aina gani ambao wako kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu wa UTI? Wanawake wapo kwenye hatari ya kupata maambukizi haya kuliko wanaume. Hii ni kwa sababu ya ukaribu wa njia yao ya mkojo na njia yao ya haja kubwa pamoja na ufupi wa mrija unaotoa mkojo nje ya mwili. Sababu nyingine zinazoweka wanawake kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa UTI ni pamoja na ujauzito, kujamiana. Hii huweza kusaidia bakteria au vimelea vingine vilivyopo kwenye njia ya haja kubwa kusogea karibu na njia ya mkojo. Wanaume pia huweza kupata maambukizi ya mfumo wa mkojo. Vihatarishi kwa wanaume ni pamoja na hali zinazosababishwa kuziba kwa njia ya mkojo, ikiwa ni kuvimba kwa tezi dume. Hali hii pia huweza kuwapata watoto wachanga kiurahisi endapo watakuwa hawajatahiriwa. Pia kuwa na udhaifu wa mfumo wa kinga ya mwili, kutumia mipira ya mkojo, kisukari. Haya yote humweka mtu katika hatari ya kupata ugonjwa huu wa UTI. Unawezaje kujua basi kama unaugua UTI? Dalili za maambukizi ya njia ya mkojo zinatofautiana baina ya mtu na mtu. Pia dalili hutegemea na sehemu ya mfumo wa njia ya mkojo ilivyoathirika. Dalili za kawaida za maambukizi ya sehemu ya mkojo ya chini ni pamoja na maumivu wakati wa kukojoa, kukojoa mara kwa mara, maumivu sehemu ya chini ya tumbo, kukojoa mkojo wenye harufu kali, damu kwenye mkojo, ingawa hali hii hutokea mara chache. Dalili za maambukizi ya sehemu ya juu ya mfumo mkojo ni kama homa, kuhisi baridi, kujihisi vibaya, maumivu katika sehemu ya ubavu au mgongo huweza kuashiria kuwa maambukizi yamesambaa kwenye figo. Ugonjwa huu wa UTI hufanyika kwa utambuzi kulingana na dalili pamoja na uchunguzi wa kimwili kupitia kipimo cha mkojo maabara. Wakati mwingine vipimo vya damu au usaha kama upo hufanyika ili kusaidia kutambua kama ugonjwa umeenea sehemu nyingine za mwili. Pia kipimo cha ultrasound huhitajika ikiwa mtu anapata maambukizi ya ugonjwa huu mara kwa mara. Kutokana na usugu wa kuugua ugonjwa huu mara kwa mara, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kama ugonjwa huu una matibabu au dawa za kufubaisha pekee. Ila ukweli ni kwamba matibabu ya UTI hutibika kwa muda mfupi kupitia antibiotic. Pia kunywa maji ya kutosha husaidia kutoa bakteria kutoka kwenye kibofu. Watu hushauriwa kupumzika ikiwa maambukizi yameathiri figo. Kama maambukizi haya yanasababishwa na hitilafu za kwenye mfumo wa mkojo au kitu kinachoziba kibofu cha mkojo, basi matibabu ya ziada huhitajika. Wengine pia hupenda kujua kama ugonjwa huu wa UTI una kinga. Na pale mwanzo nilikwambia leo katika SQF Magazine, pamoja na kukufahamisha juu ya ugonjwa huu, nitakwambia jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu wa UTI. Njia ya kwanza ni usafi wa eneo ambalo mkojo hutoka mwilini. Njia hii husaidia kuzuia maambukizi ya mfumo wa mkojo. Kuelimisha watoto wa kike kujisafisha kuanzia mbele kwenda nyuma wanapomaliza kukojoa pia husaidia. Kukojoa baada ya kujamiana pia huweza kusaidia wanawake kujikinga na maambukizi haya. Kwa baadhi ya watu, maambukizi haya hujirudia na kushauriwa kutumia dawa za antibiotic. Ugonjwa wa UTI unatibika kwa siku chache za kumeza antibiotic, lakini ukichelewa inaweza kuchukua muda mrefu zaidi, hasa athari zinapokuwa zimefika kwenye figo. Asante sana mtazamaji wa SQF TV. Hii ilikuwa SQF Magazine, na kwa siku ya leo umepata kujifunza juu ya ugonjwa wa UTI. Karibu sana wakati mwingine kufuatia makala mbalimbali za kiafya. Kwa maoni na ushauri tuweke kupitia ukurasa wetu kwenye comment.